Haya, asanteni sana wananchi pamoja na wanamedia, online media ya Jacaranda. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mtetezi, mwanaharakati, mbunge mtarajiwa Embakasi Central Constituency, Nairobi County. Number 1, siasa ya Mlima Kenya. Adhuri wa leo tumeona ya kwamba wabunge zaidi ya 48 wameitwa na Profesa Kithure Kindiki kumsaliti jamii ya Wamugikuyu kwa maslahi binafsi ya Mheshimiwa Rais na maslahi binafsi ya Mheshimiwa Waziri wa Usalama wa Kindani Abraham Kindiki. Ningependa kujulisha wale wabunge 48 kutoka Mlima Kenya ya kwamba tulikuwa na uongozi wa Daniel Toroitich Arap Moi, ya kwamba tulikuwa na baadhi ya wanasiasa kutoka Mlima Kenya ambapo walikuwa wasaliti. Mmoja wao alikuwa Kibaki, wakati Matiba alikuwa anapigania usawa ya demokrasi kama multiparty, ya kwamba Matiba aliumizwa kwa niaba ya jamii ya Mgikuyu na kwa niaba ya Wakenya. Leo hii hiyo siasa tumeona tena kule Mlima Kenya ikichupuka tena kwa maslahi ya viongozi ambapo wanajali matumbo zao na familia zao. Ningependa kujulisha Mheshimiwa Waziri wa Usalama Kindiki ya kwamba Kindiki, tunakuheshimu kwa sababu ni profesa, lakini siasa unayoleta kule Mlima Kenya ni siasa ya umaskini, siasa ya kufanya jamii wa Gikuyu watakuwa watumwa ndani uongozi wa Kenya Kwanza. Wataka kujulisha Mlima Kenya wale wapiga kura, wafanyabiashara, wale wana matatu na wale wenye nyumba, ya kwamba siasa haya ambayo inaletwa kule Mlima Kenya ni siasa ya kugawanya wana Mlima Kenya katika kwenye misingi ya kabila mbalimbali, ya kwamba mimi ni Mtharaka, mimi ni Mbeere, mimi ni Mmeru, mimi ni Mwembu, alafu Mount Kenya West. Inafaa kujua ya kwamba wana mlima, siasa haya ambayo inaletwa ndani ya Kenya Kwanza ya kumshutumu, ya kumdharau Mheshimiwa Deputy President Rigathi Gachagua, anasema tukatai.
Tumekataa.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni kiongozi wa taifa. Mheshimiwa Gachagua walipigiwa kura zaidi ya watu milioni 7.2. Tunataka kuambia Mheshimiwa Kindiki, kura ngapi ulipigiwa ama ulichaguliwa nayo katika kwenye ofisi ambayo unamiliki leo? Ningependa kujulisha Mheshimiwa Kindiki na wale wabunge 48 ya kwamba Mheshimiwa Naibu Rais Rigathi Geoffrey Gachagua, msemo kweli, tutasimama nyuma yake kwa sababu uongo na porojo ambayo mnaleta Central Kenya hatutakubali.
Hataki. Hataki, hataki. Tutasimama nyuma yake.
Gachagua tano tena.
Tunataka siasa ya kujengana, sio siasa ya kuporana.
Yeah.
Mali imefika, lazima tuwaambie wana Central Kenya, wale wapiga kura, wafanyabiashara, msipojipanga, haki ya Mungu, mtakuwa maskini na mtakuwa slave ndani ya uongozi wa Mheshimiwa William Ruto.
Yes. Mtabebwa kama leo leo.
Tangu 1963 hatujawahi kuwa na Mount Kenya East na Mount Kenya West. Imeletwa kwenye uongozi wa Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto kwa sababu Rais William Ruto anapenda kitu moja ambacho inajulikana divide and rule. Ukishagawanya watu kwa misingi ya kabila, misingi ya dini, unapata njia mwafaka rahisi ya kuwatawala kwa sababu watakuwa wanalumbana wao wenyewe kwa wenyewe. Jinsi siasa kama hayo ndio naona kule Mlima Kenya kwetu. Siasa ya pili, wao wake na Kindiki ndio walitumia Mheshimiwa Gachagua kumkejeli mama ya kwanza wa taifa, Mama Ngina, pamoja na rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta babangu, kwa sababu siasa ya misingi ya kugawanya Wakikuyu wa Kiambu, Wakikuyu wa Nyeri, Wakikuyu wa Murang'a, Wakikuyu wa Meru, Embu, kwa sababu misingi ya mambo ya mahali wanaotoka. Ningependa kuambia Kimani Ichungwa, Kindiki, ya kwamba kuna siku mtajuta na kuna siku mtanikumbuka mimi kijana mdogo, ya kwamba Siasa haya ambayo inapelekwa Central Kenya ni siasa ya umaskini, siasa ya ujinga, siasa ya uizi. Imekuwaje leo hii ndio Kindiki amegundua kuna Mount Kenya East ni Mount Kenya West? Tangu siku gani? Ujiulize swali. Na wale wabunge 48 ambapo mchana wa leo walisanyana pamoja wakisema kwamba wanatambua ama wanaidhinisha rasmi Kindiki kama kiongozi wao, wajiulize kitu moja. Wakati wanamidhinisha Mheshimiwa Kindiki kama kiongozi wao ama kama kingpin ya huko Mount Kenya, swali ambalo mnafaa kujiuliza ni swali moja.
Na Kindiki na Gachagua wako na party kweli? Wako na chama yao.
Swali ambalo mnafaa kujiuliza ni swali rahisi. Wakati mnapiga Gachagua, na yeye ndio the second command, mnafaa mjiulize kitu moja,
Gachagua wako na party yake.
ya kwamba hatuwezi ondoa Gachagua katika kwenye kiti, lakini Mheshimiwa Kindiki anaweza ondolewa kwa sababu amenominatiwa.
Party ya Gachagua inaitwago aje?
Tafadhali, nafikiri unanijua vizuri.
Hapa tunagonganga watu na unajua
Unanijua vizuri.
Mwachie nafasi, utaongea yako.
Jambo lingine, swala ambalo tunataka kusema, imefika wakati nina rai jamii wa Gikuyu, mahali popote mulipo, tuweke misingi ya ukabila kando, tuweke misingi ambayo unadanganywa Raila Odinga ni mbaya, tuweke misingi unaambia sijui kabila fulani mbaya. Nataka niwaambie jamii wa Gikuyu, mkiendelea na hiyo dhana ya kwamba jamii fulani mbaya, mandugu zangu, tarajini kukua pinzani milele na milele daima. Ruto na Raila Odinga wanapanga njama ya kusambaratisha umoja, utajiri ya Mlima Kenya. Na unafaa ujiulize wewe kama mpiga kura Mlima Kenya, kama hawa viongozi wawili wanapanga njama ya kusambaratisha umoja na maendeleo na utajiri ya Mlima Kenya, uulize kwao mahali wanatoka Nyanza ni Rift Valley, maskini hoe hai ndio iko huko. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hakuna kampuni ya maziwa. Uliza Mheshimiwa Odinga kule Kisumu, Migori, Siaya, Homa Bay, Kisii, Nyamira, hakuna kampuni gani ambayo analisha wale wapiga kura wa huko?
zero.
Uhuru Kenyatta hakuna kampuni ya maziwa ambapo hiyo maziwa inatoka kule Mlima Kenya na Rift Valley. Wakati wa siasa jana tuliamua kwamba Uhuru Kenyatta analipa wakulima wa maziwa pesa kidogo. Wakichaguliwa watalipa wale wakulima wa maziwa pesa ambayo inastahili. Ujiulize maswali. Wako kwenye mamlaka miaka 2.5. Kampuni gani ambayo wamefufua? KCC ambayo ilifufuliwa na Uhuru Kenyatta imeliwa. Mount Kenya Region. Naomba munisikize kimakini. Ningependa kuambia Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, Mheshimiwa Bishop Maina Njenga, Mheshimiwa Excellency Rigathi Gachagua Deputy President, nyinyi viongozi watatu lazima muketi chini mupange mikakati ya umoja kwanza jamii ya Mlima Kenya, kisha tuanze safari ya kukomboa Kenya kwa mikono ya minyororo ya wafisadi ambao ni wajangili. Ni uchungu, ni fedheha mimi kama kijana, wakati ajira ambayo ninapewa kazi siulizangi wewe mwenye kazi, wewe ni kabila hipi? Lakini leo hii jamii ya Central wanasambaratishwa kwa sababu binafsi ya wale viongozi ambao hawajui mambo ya jinsi nchi ambayo inafaa kuendeshwa. Nina rai tena Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, kulingana na uwezo wako na zile sera ambazo nimesikia ukitamka katika kwenye vyombo za habari, wewe ndio kiongozi bora ya jamii ya Kenya, sio Milima Kenya, jamii ya Kenya ambao unatosha kuwa rais wa sita wa Jamhuri wa Kenya.
Ndio hiyo. Na ni jamii ya Kenya. Jimmy Wanjigi. Wanjigi.
Jimmy Power.
Jimmy Wanjigi.
Jimmy Power.
Jimmy Power.
Jambo langu la pili, Mheshimiwa Maina Njenga, imewadia wakati Bishop pia tuanze mikakati ya kujenga uhusiano na jamii wengine kwa maslahi ya kuleta umoja ya wapiga kura kutoka kule Mlima Kenya.
Kwenda ng'ar moro nyisa ne nogowaga igoga pesa ok igowa sana omerni. In kata gi passport minya travel go.
Shebe, angalia huku.
Ota.
Jambo lingine, Mheshimiwa Naibu Rais, Haya siasa ambayo ninazungumza leo katika kwenye bunge la mwananchi, unaelewa vyema Mheshimiwa Rais, Naibu Rais, ya kwamba haya ni vitu ambayo ilipangwa na Kimani Ichungwa ili uondolewe kama naibu rais, na ilikosa nguvu kuondolewa katika kwenye ofisi lako. Imefika wakati Mheshimiwa Naibu Rais, toa makucha ili wale ambao wanafikiria kwamba wako na uwezo ya kumdhalilisha ofisi lako na kukuona kwamba ufai, tuwajue kwamba wako na pesa ngapi, wako na kura ngapi na wako na ajenda gani ya kuleta usawa. Kwa nini wakati naibu rais anasema one man, one vote, one shillings na tukue pamoja, Kimani Ichungwa anakereka? Kwa sababu amepewa pesa ya kugawa jamii polepole pole, ili jamii ya Kiambu hivyo hivyo. Imefika wakati Jimmy Wanjigi, Maina Njenga, Rigathi Gachagua, hawa deputy president elect, tuketi pamoja sisi kama vijana kwenye meza, tuanze safari ya kukomboa Kenya. Ni fedheha sana wakati unaona serikali ambao watu walikuwa na naye hope ya kwamba watabadilisha maisha yao, wanauza hadi kiwanja kuu ya ndege. Ni fedheha ya hali ya juu, tena uchungu wa hali ya juu. Wapiga kura kutoka Mlima Kenya hamuna viongozi wala mko na ufisadi, ambapo nia yao ni kupora mali ya Mkikuyu. Angalieni kina Moses Kuria, imeondolewa kwa ofisi kwa sababu gani? Walikuwa wanazungumza kwa niaba ya Mkikuyu halisi, wakaondolewa. Akina Alice Wahome wamebaki kukula mali ya Mkikuyu kwa sababu hawezi ongea. Yeye hako pale kwa sababu mshahara lake na biashara wanafanya naye katika ndani ya serikali. Wakati biashara ya Mkikuyu inasambaratishwa. Kenya letu siwezi usiwa uoga ya kwamba Mkikuyu ni mbaya. Kenya hii kama kuna mzungu anayeendesha Kenya letu ni Mkikuyu. Kama kuna Mkikuyu mahali popote, hata Mheshimiwa Oscar Sudi amekiri akisema ya kwamba Oscar Sudi amesema ya kwamba kama tauni yenu hakuna Mkikuyu, hiyo sio tauni. Afadhali utafute Wakikuyu watano ukomboe walete hapo, ndio hiyo kaunti hiyo tauni yenu ifufuke. Jambo langu la mwisho, ningependa kuambia seneta wa Kisii Mheshimiwa Onyonka ya kwamba shughulika na kaunti yako ya Kisii. Pili, shughulika na kaunti ya Nyamira, ndio kuna ufisadi ya hali ya juu. Nyamira kaunti ambayo ni jirani yako, hatujawahi ona barabara ikijengwa na gavana miaka 10 tena na huyu gavana ambaye kwa ofisi katika kwenye miaka 2.
Na ukabila. Na ukabila.
Huyu gavana wa Nyaribo amekuwa deputy president tangu 2013 akamaliza tamu wakati Nyagarama alienda kwa binguni akachukua nafasi. Leo hii bado ni gavana. Hakuna hata level 4 Nyamira County. Kwa nini Onyonka amenyamaza? Hakuna hata shule. Kwa nini Onyonka amenyamaza na ni jirani yake? Hakuna hata dawa kule Nyamira Kisii, kule Nyamira. Onyonka hawezi ongea, lakini Onyonka hako na hari ya kutafuta gavana wa Machakos ya kusema kwamba ameiba pesa, wakati naibu ya gavana wa Simba Arati alikula mlungula ya 500,000. Wewe mwenyewe kama Onyonka ulimtetea, inamaanisha wewe pia ni mfisadi.
Fisadi mkubwa.
Nani huyo anaongea Nyamira?
Nataka kusema hivi, mahali imefika, tunamwambia Mheshimiwa Seneta Onyonka, fanya kazi yako kule Nyamira ama kule Kisii,
Wewe wacha kutusumbua hapa. Onyonka ni Kwani wewe Onyonka anakujua bwana?
Utashikwa. Utatembea juu
Onyonka
ya
juu.
anakujua.
kwamba mahali
Hiyo shida yeye ndiye ameweka Nyamira.
Wacha wewe my friend.
imefika, mahali imefika, lazima tusemane ukweli
Utatembea na vidole.
Tutakuteremsha huko saa hii.
ya kwamba mahali imefika Nyamira County tuko na evidence ya kwamba governor huwa anasafiri lakini maendeleo haipo.
Kila mtu aongee kwao. Sawa na nini?
Hiyo ndio kweli ya mambo, ukweli ambao tumekuwa nayo.
Utakosana na mjukuu.
Mali yenye iko lazima tuweke hivi.
Anatembea bila
Nyamira County hakuna maendeleo yote tangu 2013.
Hakuna.
Tunauliza Nyagarama ambaye alienda kwa Mungu. Saa hii gavana yenye yako wa Nyaribori, huyu Nyaribori huyu kwa nini hafanyi kazi? Kazi yake ni kusafiri kule majuu na kutembea na rais, lakini maendeleo haipo.
Hafanyi.
Barabara yenye kuna lami iliwekwa na Raila Odinga wakati alikuwa waziri wa uchukuzi mwaka 2003, hadi wa leo hakuna barabara nyingine.
Nataka kuongea.
Mheshimiwa Senator Onyonka, gavana wa Machakos sio muizi.
Niwaambie Nyamira kuna
Kabisa.
Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti sio mtapeli.
Sio mtapeli, tumekataa.
Ukiongea unamaliza haraka, mwingine anaongea what he can.
Hizo ni pesa kidogo sana kwa Wavinya Ndeti, ya kwamba kama alikuwa na naye pesa cash taslim akapita naye kwenye angatua ya ndege ya Jomo Kenyatta.
Yes.
Tunataka kuambia ule mbunge ambaye anatafuta Wavinya Ndeti ya kwamba Wavinya Ndeti sio mhalifu, amezaliwa kwenye family yenye tajiri.
Sio mhalifu.
Ni kama uniambie Uhuru Kenyatta ati ameiba bilioni 1 na amezaliwa kwa pesa. Mheshimu gavana wa Machakos Wavinya Ndeti. Shida iliyoko ya kwamba hawa wanaume badala wakosea wanaume zao ama wanaume zao wanakosea viongozi wanawake.
Waheshimu wewe mama.
Tutasimama na mama ambaye anafanya kazi Machakos, ambaye anajenga hospitali kule Athi River, ambaye anajenga rescue camp kule Athi River. Mambo ya unyanyapaa ya Onyonka anakuja kufitia mdomo na Nyamira imeshindwa na maendeleo, aende afanye uchunguzi ya kutosha kule Nyamira County.
Wako hapa.
Waachane mama Machakos afanye kazi yake.
Afanye kazi yake.
Hatutakubali kusurutishwa viongozi wanawake.
Sio bibi yako, sio bibi yake.
Tafuta mahali ya kufanya. Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti analisha watoto katika kwenye Machakos County.
Ametega.
County ambayo unatoka Kisii, watoto wangapi wanalishwa na gavana wetu Mheshimiwa Simba Arati? Hakuna.
Hakuna.
My friend, heshimu gavana wa Machakos Wavinya Ndeti. Wewe kama senator wa Kisii, tunajua kwamba wakati Simba Arati alikuwa ananyorosha Kisii, ulikuwa katika kwenye mirengo ya utapeli na ule naibu ya Simba Arati. Heshimu Wavinya Ndeti kama gavana wa Machakos. Na hapo ndio tuko, wale ambao wanafanya kazi tutasaidia kutengeneza miradi zao. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Hayo hapo.